اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر، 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 ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetufikisha katika sikukuu hii ya leo ya Eid al-Udhiya, baada ya kukamilisha masiku 9 ya Dhulhijja, na leo tukiwa katika siku ya 10 ambayo tunasherehekea sikukuu ya Eid ya kuchinja. Ndugu zanguni katika iman, kwa anwani hii ya siku yenyewe yako mambo mengi sana yanayonasibishwa na mwezi huu wa Dhulhijja, lakini pia na sikukuu hii ya Udhuhiya. Lakini inayochukua nafasi kubwa kabisa ni suala la kuchinja. Ndugu zanguni katika iman, ili tupate unwani ya hutuba yetu, tupitie kwa mukhtasari kile kinachonasibiana na moja ya tukio katika matukio yanayonasibishwa na siku hii ya leo. Nayo ama nalo ni tukio la kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alipomtahini Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kwa mitihani mingi, faatammahun, naye Ibrahim akatimiza hiyo mitihani, akaifanya vizuri, akaitekeleza vizuri. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, sasa nitakupa tuzo, nitakupa zawadi ya ushindi, nitakufanya uwe ni kiongozi wa walimwengu. Qala wa min dhurriyyati. Ibrahim akaiona hii fadhila ni kubwa kabisa, akasema, Allah, na katika kizazi changu na chenyewe unaweza kukifanya hivyo? Qala la yanalu ahdi dhalimin. Allah akamwambia, wanaweza kutokea watakaopata fursa hiyo, lakini wale ambao hawatokidhi vigezo, hawatostahiki, wale watakaodhulumu nafsi zao, hawatokidhi vigezo na masharti ya kupata tuzo hiyo, basi hao hawatopata fursa hiyo katika kizazi chako. Na katika mitihani aliyotahiniwa Nabiullah Ibrahim iko mingi, lakini mnasaba wa wakati huu wa siku hii ya leo, na kwa kulingana na wakati, tuchukue hili moja la udhuhiya. Nabiullah Ibrahim alayhi salam amefanya kazi ya ulinganizi wa Uislamu kwa muda mrefu, na amekwenda mpaka amekuwa karibu mtu mzima.
na hana msaidizi katika ulinganizi wa Uislamu. Mwisho akawaambia watu wake, Allah asema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, akawaambia watu wake, basi kwa hakika mimi ninaenda zangu kwa Mola wangu mlezi, nikiwa na matumaini kwamba yeye anashuhudia dhamira yangu na anaona kazi ninayoifanya, naye atanipa mwongozo wa nini cha kufanya. Rabbi habli minas salihin, asema Mola wangu mlezi, ninakuomba unipatie kutokana na mimi nipate mtoto aliyekuwa mwema, nipate watoto walio wema watakaonisaidia katika kazi yangu hii ya kulingania Uislamu. Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukambashiria kumpata mtoto mpole, mtoto mwema, lakini anasifika kwa sifa ya upole, bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Katika mtihani aliyopewa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, amehangaika kupata huyu mtoto mwema na akamwomba Mwenyezi Mungu, kisha Allah akampa, lakini akampa mtihani, akamtaka Mwenyezi Mungu, yani Allah akamtaka Ibrahim alayhi salam amchinje huyu mtoto baada ya kuwa amekwisha inukia na amejenga matumaini kwamba sasa atampata msaidizi katika shughuli zake za dawa. Wanadaina, asema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay, alipooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumchinja huyu mtoto, naye akamuhusisha mtoto, akamwambia ya bunay inni ara fil manam anni adhbahuk, e mwanangu, mimi ninaona kupitia ndoto kwamba natakiwa nikuchinje. Fanzur madha tara, hebu ona, tazama, hebu fikiria, hebu nishauri katika jambo hili, wewe unaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar innahu ghulamun halim. Huyu ni kijana mwema, ni kijana mpole, anahusishwa katika jambo linalohusu nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatambua vema baba yangu ni mtume na ndoto yake ni ya kweli, kwa jambo hili halina maskhara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, akamwambia babangu, fanya unaloamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utanikuta ni miongoni mwa wenye kufanya subra. Ibrahimu alayhi salam pengine angehisi ni mtihani mkubwa zaidi, ama angekuwa na sababu na kigezo cha kumuhusisha Mwenyezi Mungu kwamba mtoto mwenyewe nimemshauri amekataa. Lakini hapa mtihani unakuja kuwa mzito kwamba yule ambaye ulikuwa umemuhusisha ye mwenyewe pia akatoa kibali, kakuruhusu kwamba sasa nichinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu alayhi salam kwa kuyaona hayo akafanya maandalizi yote. Allah subhanahu wa ta'ala asema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Asema walipokuwa wote wawili wamekwisha jisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aslama watallahu liljabin, na amekwisha mlaza kifudifudi kwa ajili ya kumchinja, tayari kwa ajili ya kumchinja. Watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim, na tukamnadia, tukamuita, tukamwambia ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umesadikisha ndoto ya kweli. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Yani Hapa tulikuwa tunakutahini na tumethibitisha kwamba wewe uko tayari kwa ajili ya Allah, kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Yani hatuwalipi watu wema kuwapa tuzo bure bure pasina wao kuwatahini. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyowalipa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadha lahuwa albala'ul mubin, ama kwa hakika huu ulikuwa ni mtihani wa wazi wazi, yani ni mtihani mgumu, alafu ni mtihani wa wazi wazi. Wafadainahu bidhibhin adhim, kisha tukambadilishia kichinjwa, badala ya kumchinja mwanaye, kitendo cha kujisalimisha tu wote wakawa tayari, tukambadilishia tukampa kichinjwa tofauti, tukamletea kichinjwa kitakatifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya inasema Ibrahimu alayhi salam wakati ameweka kisu chake katika shingo ya Ismail alayhi salam, akichinja kichwa hakichinjiki wala kisu hakikati, alisikia takbira inalia, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kutoka mbinguni. Ibrahimu akajibu la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail aliposikia naye akamalizia Allahu akbar walillahi alhamd. Kwa hiyo takbira hizi zilikuwa katika tukio mahsusi kabisa la uchinjwaji wa Nabii Ibrahim alayhi salam na mabadilisho yaliyotokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuleta kichinjwa mbadala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafadainahu bidhibhin adhim watarakna alayhi fil akhirin, na tukaacha kama ishara kwa watu watakaokuja, salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Ibrahim alayhi salam. Kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika Ibrahim alikuwa ni katika waja wetu walio waumini, walio na imani ya kweli. Alikuwa na imani ya dhati. Katika mitihani aliyopita ni mitihani mikubwa, lakini mmojawapo ni huu wa kutakiwa kumchinja mwanaye, naye akawa tayari kumchinja mwanaye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin, kisha tukambashiria kumpata mtoto Ishaqa. Hapa napo tutahitaji tupaone kidogo swala la kumpata mtoto Ishaqa kulingana na maudhui tunayokusudia. Wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin, akabashiriwa kumpata mtoto mwingine ukimwacha Ismail, kumpata Ishaqa tena naye akiwa ni nabii katika watu wema. Wabarakna alayhima, na tukambarikia. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, tukambarikia mwenyewe, lakini na huyo mtoto Ishaqa naye tukambarikia pia. Wa min dhurriyatihima, na kutokana na vizazi vyao wote wawili Ibrahim na Ishaq, muhsinun, walipatikana watu wengi waliokuwa wema. Wa dhalimun li nafsihi mubin, lakini pia na watu ambao ni madhalimu wa nafsi zao pia walipatikana kutokana na kizazi hiki. Kutokana na sehemu hii, mafunzo haya ndiyo sehemu kubwa ya hotuba yetu. Kisa ni mashuhuri sana, lakini ukisoma kisa cha Qur'an na ustanabaike utakuwa ukunufaika. Laqad kana fi qasasihim ibra liuli albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi. Kupitia katika visa vya Qur'an watu wanatakiwa kupata ibra, kupata mafunzo. Hayakuwa ni masimulizi tu ya kufanya watu wapite basi. Tunajifunza nini katika sehemu hii? Nahitaji tujifunze vitu viwili tu. Moja ni kanuni moja ya mafanikio muhimu sana katika maisha, iwe ni ya dunia ama ni maisha ya akhera, ni kanuni ya sacrification.
Kanuni ya muhanga, kanuni ya kujitoa kwa ajili ya maslahi ya wengine, kanuni ya kujitoa kwa maslahi ambayo huyapati moja kwa moja wewe, lakini ukajitoa kwa maslahi ya wengine ama kwa maslahi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kanuni muhimu sana ya mafanikio. Tunaiangazia familia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Familia ya Ibrahimu alayhi salam ina watu wakubwa wanne. Wa kwanza wake ni Ibrahimu mwenyewe, na huyu ni baba Ibrahimu alayhi salam, ambapo katika mitihani aliyopewa naye akaitekeleza. Ukienda katika Qur'ani utakuta moja ya mitihani ni kuwa tayari kutumbukizwa katika moto, lakini kwa ajili ya kuwalingania watu kwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nao huo mtihani pia aliutimiza. Ndio maana Allah akasema bikalimati faatammahun, alipewa mitihani mingi lakini aliitimiza. Mmoja ulikuwa ni huo, lakini mwingine mkubwa ni huu. Alipokuwa amemaliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi ndivyo tunavyowatunza ama kuwapa tuzo wale waja wetu waliofanya wema. Moja katika zawadi alizopata, qala inni ja'iluka linnasi imama, akafanywa kuwa ni kiongozi wa walimwengu. Haikutokea bahati nasibu, isipokuwa mapito aliyoyapita yalimfanya apate tuzo hiyo. Lakini tuzo ya pili aliyopewa, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake kuanzia pale, akawa ni kipenzi chake hasa katika walimwengu wote, akamteua yeye Ibrahim kuwa ni kipenzi.